Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Naitwa Sostenes Nakamu, ni kaimu afisa mifugo na uvuvi wilaya ya Mbinga. Leo nitaongelea kuhusu ugonjwa wa keni au kwa majina yetu ya asili, lakini kitaalamu wanauita Cysticercus cellulosa. Ugonjwa huu unatokana na nguruwe, kwamba ni mnyoo ambao unaishi kwa nguruwe na una madhara kwa binadamu. Madhara makubwa ya ugonjwa huu kwa mtu ambaye amekula mnyoo huu, ule mnyoo unapoingia katika mwili wa binadamu huwa unasambaa katika maeneo ya misuli ya nyama, maeneo ya mifupa, lakini pia wanaingia katika ubongo. Na kama unavyojulikana ubongo umeanzia kichwani, lakini pia umepitiliza katika matundu yanayopatikana katika uti wa mgongo au wenyewe wanaita central nervous system. Ule mnyoo unapofika katika maeneo ya uti wa mgongo, wanapokuwa katika maisha yao ya kawaida katika ule ubongo, huwa wanaweza kukata misuli ambayo ni ya misuli ya fahamu ambayo inatoka katika ile central nervous system na kuweza kusababisha binadamu akaparalyze au akapata ugonjwa wa kifafa ambao unaweza ukamsababishia mwananchi yule kuweza kupoteza maisha yake. Na kama tunavyojua ile mishipa inafanya kazi kinyume kidogo. Endapo ataparalyze upande wa kulia, basi ujue mnyoo ule umesababisha katika upande wa kushoto. Ndivyo hiyo minyoo ambayo inasababisha hayo madhara kwa binadamu. Ushauri wangu ni wananchi kuweza kula nyama ambayo imepimwa na imetoka katika machinjio maalum. Lakini pia waweze kula nyama ambayo imepikwa vizuri, hasa hii nyama ya nguruwe. Waache ile kula nyama ambayo bado haijaiva vizuri. Hivyo wale nyama ambayo imepikwa vizuri, lakini pia ni nyama ambayo imekaguliwa na wataalamu wetu wa kilimo na mifugo.
Kwa habari hii na nyinginezo, tembelea www.ruvumatv.com, na ili uwe wa kwanza kupata habari, ungana nasi Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.